Siku hizi wanachukua hata kama kuna eka 10 kwenye zizi wanaondoka wote. Kwa kweli hili jambo linatutisha. Sasa hatujui jeshi la polisi kwamba halijui habari hizi au sijui iko namna gani kwa wananchi hawajui wazi wetu.
Kwa hiyo tunahitaji mutuoneshe na nyinyi kwamba sisi tumekueleweni. Sasa sisi tushamchukua mtu taratibu vizuri, tumeleta kwenu, huyu ni mharibifu na alichonacho kiharibu anacho mwenyewe, lakini baadaye anarudi yeye kwanza huku. Ina maana sisi mnatuhatishia amani yetu, baadaye sisi mnatuzuru hapa. Kwa kweli tunawaomba mujitahidi sana, na sisi tunajitahidi sana.
Na walio chini yako ambao ni watendaji wako wanakuwa ni waalimu wa kuwafutia makosa watuhumiwa wakubwa au wezi wahalifu wakuu. Shukrani zimetokeza hapa na nashukuru kwamba tunakabiliana nazo, wizi wa muhogo, wizi wa kuku, wizi wa nazi kwa watoto tunakwenda nazo vizuri tu. Lakini kuna mwizi wa ng'ombe anayefahamika anayeihangaisha kaskazini Pemba yote, Na anakamatwa, anatumwa askari na kila nyenzo, anasema kanishinda.
Kuweka ushirikishaji wa wananchi katika kupambana na uhalifu ndio lengo kubwa kabisa, kwa sababu kama uhalifu kwa hupo katika maeneo, ina maana hata uchumi, kwa sababu wengi wakizungumza kuhusiana na kuku, kuibiwa kuku, mazao mbalimbali, ng'ombe, yaani mazao hayo ambayo ndio uchumi, watu wanasomesha watoto wao kwa hayo. Sasa ni vyema kama hatukushirikiana kwa pamoja kuweza kupambana na hayo, uhalifu utaongezeka.
Tunaelimisha, tunawaonya, lakini wakirejea tena hatuendelei na kuwaonya wezi wa nazi, tunachukua hatua kali. Na tukifika kituoni, kamanda, hawa lazima washughulikiwe ipasavyo kwa mujibu wa sheria.